Zara, nakupenda.
Toby, hapana. Hapana. Sihitaji mapenzi. Sihitaji chochote kinachohusu mapenzi, si sasa, si katika siku zijazo, hata milele. Unajua nini?
Niambie.
Nina furaha kubwa sana kuona leo tumemaliza kazi mapema. Kama
Na hayo yote ni kwa sababu yako. Ni wewe tu. We ni mwelevu, we ni mwenye akili, we pia mzuri. Na nikitaja yote siwezi maliza.
Asante.
Vile vile utakuwa mke bora.
Mke bora?
Ndiyo.
Acha utani bwana. Unajua hakuna aliyewahi kuniambia hivyo kabla. Ila asante. Mimi nani nikatae sifa?
Alafu kuna kitu nimekuwa nikitamani kukuambia.
Niambie.
Ila sijui. Siwezi endelea kujificha na kiukweli Zara, nakujali. Nakujali sana kiasi kwamba nashindwa kuelewa hatima ya ninavyojisikia. Sio jambo rahisi kueleza au kutolea ufafanuzi, nahisi kutokana na ukaribu. Kwa muda huu ambao tumekuwa pamoja, nimejikuta nikikutizama tofauti. Zara, nahisi nimetokea kukupenda. Nakupenda. Zara, nakupenda.
Toby, hapana. Hapana. Sihitaji mapenzi. Sihitaji chochote kinachohusu mapenzi, si sasa, si katika siku zijazo, hata milele. Unanielewa? Hapana. Nachokihitaji kwa sasa ni jinsi ninavyoweza kumlea Annabel, nijizingatie, pia niwekeze muda wangu kwenye biashara ili niandae kesho iliyo njema kwetu. Ni hayo tu, sihitaji kitu kingine chochote. Tafadhali. Hivyo nisamehe na jaribu kutoa hayo mawazo kichwani mwako. Siwezi kukupa unachokihitaji.
Hey. Mambo.
Poa. Bado hujaniambia hili tukio linahusu nini?
Wewe ndiyo sababu haswa ya tukio hili. Ndiyo.
Sikia. Bado sijui hili linahusu nini, lakini Toby, kumbuka, na imani tulizungumza juu ya hili. Hakuna.
Tafadhali usinifanyie hivyo, Zara. Tizama. Najua kwamba umepitia mengi. Umepambana vita nyingi ambazo hata hazionekani. Pia katika hayo magumu umemlea binti yako mzuri na mwelevu sana. Lakini muda mwingine hutaki kuendelea kupambana peke yako. Hivyo unahitaji mtu wa kukusaidia. Mtu ambaye sio eti kwa sababu anakuonea huruma, lakini kwa sababu anakupenda na yupo tayari kusimama na wewe. Nataka kuwa mtu huyu.
Toby, una uhakika na maneno hayo mazito unayoongea?
Niruhusu tu niyathibitishe. Unipe nafasi. Siku baada ya siku nitazidi kukupenda. Zara, sipo hapa kurekebisha yaliyopita. Nataka kutengeneza maisha ya baadaye na wewe pamoja na Annabel.
Basi inabidi univumilie. Nazo hisia pia. Nina hisia hivyo hivyo kuhusu wewe na lakini nakuomba safari hii tuipeleke taratibu.
Usiwe na shaka.
Ili mradi nipo na wewe. Nakupenda Zara. Nakupenda sana.